From the Kenya Kwanza faction have warned public servants against interfering with the mandate of the Independent Electoral and Boundaries Commission. The leaders, led by Ford Kenya Party leader Moses Wetangula, held their campaigns today in Nyeri County, where they accused the Ministry of Interior through PS Karanja Kibicho of issuing instructions to chiefs and Nyumba Kumi leaders through the county commissioners, which they say is a way of manipulating the election through intimidation of locals.
Pia wale ambao wanataka kuleta nyokonyoko awe ambassador wetu na
We want to warn you as the people of the Hustler Nation. Kibicho, Matiang'i na watu wale wengine mko hizo maofisi. You must stop directing IEBC on any issue. IEBC is an independent commission and they do not need any help from you. Muachane na uchaguzi, muende mkafanyie hiyo tigatiga yenu kazi ya campaign, na ikishindwa muende nyumbani nyinyi wote.
Msichezee kura ya Wakenya. In very unequivocal terms, wachana na mambo ya IEBC. Na hii mipango wanafanya sio ya kuangalia ati kuna multisectoral preparedness ya kura nini. Wanataka kukusanya wananchi to bribe them, and that is abuse of public resources.